Hata ipaka ni watch sababu hiyo ndio tunaangalia. Iko sawa. So stano baada ya ibada kuja kwa ofisi viboko 10. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Mahali penye hapana maono, watu wanga hawajizuii, wanakosanga akili, wanakosa adabu, wanakosa mwelekeo. Kwa sababu gani? Hawana maono. Mahali penye pako na maono, watu huwa wanajizuia. Jinsi nimekuambia, hakuna kutembea tembea kanisani. Hapo ni mahali penye kuna maono. Si useme amen? Mahali penye pako na maono, watu wanakuanga na akili timamu, watoto wetu wanakuwa na akili tosha. Watu ambao wako na maono wanajua chenye wanafanya. Maisha walio na maono wanajua masaa ya kuingia kanisani. Wale watu ambao hawana maono wanakosaka kujizuia. Anaweza kuja masaa yenye anataka sababu hana maono. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Sema tu aseme amen. Ikiwa utakuwa na maono na wewe ni mtumishi wa Mungu na hauna nafasi ya kujizuia, basi wewe ni afadhali ungeenda kumsikiza mpumbavu, sababu huyo mtu mwenye hana maono hakuna haja kumsikiza. Sisi tukikosa maono hakuna mahali penye tunaenda. Wakati unaona vita zinajaa juu yetu ni sababu tuko na maono na tuko na mahali pa kwenda. Ukiwa na maono na mtoto wako lazima uwe na sheria juu yake. Oh, haleluya! Ninasema ukiwa na maono lazima uwe na sheria juu ya mwenzako, sababu uko na maono. Kanisa iliyo na maono inakuanga na sheria. Kuna mtu amesema hapa, Aiseli, mchungaji huyu unaongea na watu vibaya. Kwa mkesha tulikuwa hapa, wageni wetu tunasema mtoe mkono kwa mfuko mkae tu. Mwingine akataka kukaa, nikamrushia, nikamwambia usikanyage hapa siku nyingine, hata kama wewe ni mgeni usionekane hapa. Nikaanza kwenda kwa mgeni by one by one, kwamba hata wewe unasikia kama unataka kufuata sheria ufanye nini tena, wewe kama unataka kufuata sheria ufanye nini? Wageni wakasikia, tukasema tunaingia kwa toba. Walitubu au hawakutubu? Ibada ilikuwa mzuri ama haikuwa mzuri? Lakini watu tunasema tuimbe, ati ni mgeni ameweka mkono hapa, anataka kupima sisi jinsi anapimanga wachungaji wengine. Nikamwambia sio hapa, unasikia? Si ati nilimwambia nikiwa town, mama mshauri, nilimwendea nikamwambia unasikia, ilibakia kidogo vidole ingia kwa mapua yake. Kwa sababu gani? Hataki kufuata sheria. Popote penye unaenda, jaribu kufuata nini? Sheria. Na mahali penye pako na maono panakuanga na sheria. Hebu angalia mwenzako na uangalie kanisa jinsi watu wamenyamaza. Sikia. Angalia, unaona movement? Sababu sheria inamkubali. Na ukikosa kukaa na sheria kwa nyumba yako, ndio maana unaona kwa nyumba ati watoto wetu wanaenda kukula kwa hoteli. Nimeanza kutembea polepole. Wewe mtoto msichana, nikupata umeenda kwa hoteli mahali wakina Yuni. Hapa tu hapo mmeenda kwa hoteli, mnakula kwa hoteli, mko na adabu.
Afukuzwe.
Mtoto msichana utaendaje kwa hoteli? Na kwenye si ati ni town. Si mtu aseme amen. Mtoto ambaye ni msichana wafula ataenda kukaa kwa hoteli ati mandazi katakata, alafu wamekatakata wameweka supu. Ndio unasikia hiyo custom kuja niongezeko kidogo nicho. Vitu ya hoteli mimi najua ilikuwanga ya wanaume, tena sio wanaume wote. Tena mwanaume aliye na akili hawezi enda kwa hoteli na akona watoto kwa nyumba na mke. Utaendaje kwa hoteli wewe? Ufahamu hauna, ni ufahamu hauna. Angalia mwenzako wewe, angalia huyu na wewe angalia na wewe. Angalia mwenzako muulize, wewe unaendaga kwa hoteli na uko karibu na nyumba yako?
Unaendanga kwa hoteli wewe?
Mtoto aliye na adabu, msichana mkubwa ama kijana hii umri wa vijana wakubwa, Jeff baadaye aende kukula kwao, achukue shilingi 50 stano, ati ameenda we customer, nikatie mandazi mbili nani saa 7. Unaenda kufanya nini kwa hoteli? Sheria ikikukosa wewe unakosanga maono, sababu watu ambao mnaenda kwa hoteli huko na 200 na umeenda kwa hoteli ugali nyama, ugali ya 150 ni vipande ngapi yenye mnaenda kwa hoteli? Vipande tatu, si ndio? Alafu na kaugali kidogo hivi. Lakini mimi nikichukua shilingi 200 itanitosha kwangu mimi na watoto wangu, na nitakula ugali nyama na itanitosha. Ikishindikana nitanunua mguu ya ng'ombe na tutashiba tena, tutakulia kesho. Sema amen. Ati unaenda kwa hoteli, kisichana ama kijana ati kimekaa hapo, ati kinangojea tena kinafanyia customer, ati unachelewa. Wewe uko na akili timamu? Mahali ambapo hapana maono, watu huacha kujizuilia. Watu wanakosanga kujizuilia mahali penye hakuna maono. Yule mama mwenyewe ako na maono, akiwa kwa nyumba yake huanga anatazama kwa ukuta, anatazama, anaona kwa ukuta hakuna kitambaa, hakuna kitambaa. Si ati wewe ni mama, nyumba yako iko tu plain kila kona, ni kama choo. Choo huwezi kuweka vitambaa, lakini wewe ni mama, kwa nini usikuwa na maono uangalie hapo kidogo? Sasa wewe uangalie hapo, ukienda kwa jirani unakaa unapenda ukange kwa jirani, baadaye utengeneze nyumba yako ikupendeze, hata kama huna viketi chini, lakini umeweka kotoni kwa ukuta, unajua niko na kitu cha kunipeleka mahali. Si mtu aseme amen. Pasipo maono watu huwa wanakosa kujizuilia. Ule mtu mwenye ajizuilii ndiye anapenda kwenda kwa wengine, anapenda kuangalia vya wengine, lakini hataki kuangalia vilivyo vyake. Pasipo maono watu wanakosa kujizuilia. Si mtu aseme amen. Wewe unaenda hoteli uko na 50 bob, unaangalia haitoshi hata mandazi tatu, unasema nipatie chai kikombe nusu na mandazi tatu ama mandazi mbili. Chai kikombe nusu, sababu kikombe si ni 30. Mama Chachi, kikombe ni pesa ngapi? Kwa Mama Chachi unaendanga. Lakini Mama Chachi kwake ni karibu na hoteli, si ndio? Anasikianga wakiitisha kwamba chai ni 30 na wewe uko na 50 na umekula mandazi mbili. Unatoka huko wamekupiga macho ati oh, pastor niombee. Nilipigwa kwa hoteli sikuwa na pesa. 50 bob. Sukari kota ni pesa ngapi Mama Chachi? 35 nikinunua na ninunue na mandazi ya shilingi 5 5, mandazi tatu. Sijakunywa chai mzuri kwa nyumba yangu.
Tena mzuri sana.
Tena hiyo chai nitajipangia vizuri. Nitakunywa chai ya kota mama mshauri 3 days. Mimi nikiwa peke yangu au kama ameenda kwao kukwama huko, nachafutanga chai. Imagine mama said ukiniachia kota mnaipatanga ama nadanganya? Sasa tuseme amen. We, ambia mwenzako kuwa na maono.
Wako na maono.
Mtu aliye na maono anakuanga na mipango. Mimi naongelea jambo kuhusu maono. Kuna kuanga na sheria. Kanisa lililo na maono linakuanga na sheria. Hata hapa kwetu nilisikia sijui mtu alienda kusema hali ati nangojea pastor akuja kwangu. Sasa mimi niende kwa kimama ati nakisikiza hivi ati nimeingia. Tafadhali utakuja kanisani. Sasa niende nini huko na mimi niko kwa Yesu. Mimi sitafuti watu, mimi natafuta Mungu. Mungu anipatie watu kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Wewe umeiona kondoo na mchungaji, nani anazaa? Halo, kondoo na mchungaji mseme, nani anazaa? Mimi nikizaa kondoo, unafikiria watu watakaa karibu na mimi watatoroka? Weka bochi. Mtu akizaa kondoo, utakaa hapo? Ndio maana unaona kondoo ikiangalia na kondoo mwenzake inalimananga mpaka hata inarudi kujikuta imegongana matako pap. Kondoo zikianza vita kugawanyisha iko rahisi. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini mchungaji akianza vita na kondoo kugawanyisha, unaona ni rahisi ama ni ngumu? Si mimi ni rahisi, nasema wewe.
Umekuwa kisirani kwa kanisa, wewe kwenda, alafu mimi nabaki kivyangu. Sababu kondoo kama inasumbua inaonyeshangwa unapeleka kichinjio ama sio hivyo? Tusalimiane kwa jina la Yesu. Kondoo kama inasumbua inapeleka wapi? Kondoo yenye haizai inapelekwa wapi? Ng'ombe zenye hazizai ni kunona tu bila kusonga, inapelekwa wapi?
Kichinjioni.
Sababu haina manufaa. Guza mwenzako, mwambie kuwa na maono. Mwambie kuwa na maono. Mwambie kuwa na maono. Mahali penye kuna maono kuna kuanga na sheria. Unajua Mungu akianza kuchuja watu, watu wengine huwa wanasema kwamba nini mbaya, kumbe Mungu anataka kutengeneza. Bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Anaheri mtu ambaye anashika nini?
Sheria.
Wewe haushiki sheria na unasema umeokoka, bado haujaokoka. Wewe unasema ni mtumishi wa Mungu na haushiki sheria ya Bwana, bado haujaokoka. Hata leo nimeona kumbe ndani ya wokovu ni ngumu. Tulisemezana Asha wafika saa ngapi? Sharp, si ndio? Asha wamefika saa ngapi? Wengine hawajakuja. Sasa wanataka kusema wameokoka. Afadhali kusikiza wapumbavu kuliko kusikiza watu kama hao. Jinsi maandiko inasema, afadhali nikae tu kwa mtu mjinga, nikae hapa afanyage vituko vyake nikimsikiza, sababu mwenye hapati sheria finally atakunya kwa sahani, atakunya kwa kikombe. Na wewe unaweza kunya kwa kikombe yenye unakunywanga ndani, hata kama imetoboka useme hii imetoboka, wacha nikunywe kwa nyumba, simafi itapita iende chini. Inua mikono yako juu, sema amen. Tunaendelea. Haitoshi mtumwa kuonywa kwa maneno, maana hajapofahamu hataitika. Haimpasi mtumwa kuonywa kwa maneno. Mtu ambaye ni mtumwa haistahili aonywe kila wakati, hata akiitwa haitikangi. Nilisema hapa, watu ambao mnatumikia Mungu, hakikisha wewe hauonywi kwa maneno, onyo kwa vitendo. Si wamesema tusionye kwa maneno. Kwa hivyo vitendo ni kwamba mtu akikosa mwambie fuata njia hii, enda njia hii, ama nisikuone. Mtumwa akionywa kwa maneno, ukimwita haitikangi, anasema sana nigombanisha. So muonyeshe vitendo kwa bochi. Ukimwonyesha tu vitendo atajua kwamba hey, huyu mtu kweli hataki. Hata time nyingine ukinipigia simu na style naangalia hivi, baadaye ya kunini na iacha hapo. Ndio niulize nimepiga simu yako sana. Ndio nikuulize niambie basi unataka kusema nini? Ushindwe kuniambia. Kama ilikuwa fitina inakatika mara moja. Sababu utasema nitakwambia aje na umenijibu vibaya. Mtumwa akionywa kwa maneno, akiitwa uwanga haitiki. Lakini wewe unataka uwe unaonywa. Watu ambao hawafuati sheria wanataka waonywe kabisa, aambiwe jinsi anataka. Oh, unataka aje? Mchungaji, nilitaka useme kanisa tuanze saa 3. Tuko na maombi ya fasting this week. Yule mtu aliye na maono, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwanga anafuata nini? Sheria.
Sheria.
Mwenye hana maono anafuatanga sheria.
Hapana.
Na sheria ya wokovu, ukitaka kukolea ndani ya wokovu kipawa ikomee, lazima ufunge. Lakini kama huwezi funga, wewe uko na alsa, alsa itazaa kidonda ya kanza. Kanza ikikupata siku kidogo tu mochari unazikwa. So tuzuilie shida ama tuache shida iendelee? Si tunajua tuko live. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna makanisa watu wanasema watu wasifunge, sawa? Ati oh, kumbuka jinsi Mackenzie alifanya watu wakafunga, watu wakakufa. Kwani sisi huyo mtu anafikia sisi ni Mackenzie? Mackenzie anasema watu wafunge wakufe, si ndio? Na sisi tunasema watu wafunge, watu wabarikiwe, wainuliwe. Anayesema ya ukweli ni mgani? Watu wakufe wafunge, wafunge wakufe, ama wafunge wainuliwe?
Wafunge wainuliwe.
Sisi tutafunga. Tunasema tutafunga by fire by power.
Amen.
Sifanye mkono yako hivi kama wewe ni mwovu. Tunaye damu Yesu, tuna
Damu Yesu.
Dunda, dunda, dunda. Sema amen. Tutadunda ndani ya Yesu kwa jina la Yesu. Na wale ambao wanasema tunawakosea, nafikiria saa hii hii sauti inaenda mbali. Wakuje wafanye lenye moyo wao unataka. Tutafunga kwa jina la Yesu. Hata kama tukipelekwa ndani bado tutafunga in Jesus name. Sababu sisi tunafunga watu wainuliwe, watoto wetu wapite mitihani, maisha yetu yabarikiwe. Hatutaishi jinsi tuko hivi. Sasa anayesema ya kwamba tunataka tuone, watashuhudia kwa macho. Tunasema watashuhudia. Sababu maandiko yanasema kwamba maombi mengine, kuna mapepo mengine hawezi toa bila kufanya nini? Basi wafute Biblia yote, waseme hapo penye waliandika. Kuna maombi mengine yanaendelea bila kufungwa, niandikwe hapo hiyo jina pasipo kufungwa, watoe kufunga kote kwa Biblia, alafu tujue huyu Mungu atatenda nini hapa chini. Sema tumekataa. Siwe ufanye mkono hivi ndio hata ukionekana tutakuwa na wewe. Mnaniachia mzigo. Sema tumekataa. Mimi najua unaogopa, watasema ati wewe ulionekana. Wacha tuonekane, lakini watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Namalizia. Usikie. Je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika maneno? Afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko yeye amtumainiaye amtunduaye mtumwa wake tangu utoto, mwisho wake atakuwa ni mwanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhamaki ni kufanya nini? Sababu utasema kuhamaki. We, kuhamaki ni kusema nini? English Bible. Mama Losh, English Bible inasema nini? Kuhamaki ni kufanya nini, teacher?
Kuwaka hasira.
Eh?
Kuwaka hasira ama kuwaka.
Ndio tunataka sasa tusikie. Kizungu inasema nini?
If a man
Tasimama Mama Jennifer kuone.
Amen. If a man pampers his servant from youth, he will bring grief in the end.
So kuhamaki ni kufanya nini? Grieving, si ndio? Kwa hivyo unaweza kukuwa na roho ambaye wewe kila kitu ambacho unakiona ni cha chukizo. Yaani ukiambia jambo fulani wewe unachukizwa tu nayo. Ukiambiwa tufanye hivi unachukizwa tu. Nilisema hapa kuna watu tuko nao hapa, lakini they don't talk goodness to our church. They always talk badly. Hana nafasi ya kuongea mazuri, lakini ni mtu wa hapa. Wewe chochote chenye unaona unakasirika. Kwanza nilikuja gundua wakati tunasema tuko na ibada, mimi hii church huyu mchungaji itammaliza. Tusalimiane wote kwa jina la Yesu. Watu ambao ni wa kuhamaki ni watu wabaya mno. Afadhali usikize mpumbavu kuliko mtu mwenye anachukizwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Thursday, pigeni wamama makofi mazuri. Wamama walidiscipline mtu, si mtu aseme amen. Ongezea wamama makofi tena na furaha, tena na furaha. Waongezee, waongeze, waongezee. Walidiscipline mtu. Sasa hiyo neno la akili ama ya hekima ya ufahamu, baadaye mwenye aliambiwa ati alikasirika, kwa nini hawakukuja kwangu? Yeye watu waishi wakienda kwake, yeye sasa ni wa maana kuliko watu wote. Yeye akange kwa nyumba yake kitako, anayefikisha maripoti na afikishe linaseli awe kwa barabara akutane naye, kama inamuongelelea kwa spika akutane naye kwa barabara, ajue Yesu hafananishi na mwanadamu. Sema tu aseme amen. Tutadunda ndani ya Yesu, si ndio? Hello. Hata mimi ilinisababisha nikaambia jambo hapo, ushirika itakuja kwetu, twende. Nikaambia mzee, wanaweza kutudiscipline, twende So Odhiambo by saa 8 alikuwa amefika kwa ibada,
Kwa ibada.
sababu tunaweza kupitia. Nataka hiyo discipline iendelee kwa jina la Yesu, by fire by power. Hiyo sheria iendelee, iendelee, iendelee. Wamama mlitendea kweli mtu. Mlifanya vizuri sana. Aliye na masikio na afanye nini? Lakini yule mtu ambaye anapenda kuhamaki, saa hii pengine amekaa kwa nyumba sana oje. Wacha nioje tu ya kina Ezekiel. Nioje tu ya kina Kanyari kuliko niende kwa hiyo kanisa. Sisi hatujalishi. Hatujalishi. Sisi hatujalishi. Tumejua kwamba tuna Yesu. Tuna Yesu, tuna Yesu. Tutasonga mbele kwa jina la Yesu, by fire by power. Tusipende kuhamaki kila wakati. Kila neno lote unapoambiwa unakasirika kasirika. Na nilisema hivi, watu ambao tunashiriki nao, jaribu mtu ambaye amekuja kwa kanisa, mwambiage mambo mazuri. Kaa na yeye umwambie mambo mazuri. Mtu akikuletea neno la upumbavu, kukaa na yeye na kuanza kumwambia, unakaa tu kama mtu mwenye haina akili. Sababu utakaje kwa mtu ati unamsikiza, alafu unaanza kubali hata hiyo neno nilijua tu wewe utakaa hiyo kanisa hiyo, alafu mwisho wake Sunday ndio uko hapo sasa, umejikaza umekuja, na ulisema ule asikuje. Baadaye wewe na yeye mngeenda tu, alafu muungane kama ni kanisa muianzishe. Mnaweza hata jiita Bmcc number 2, si ni sawa? Bmcc number, alafu kanisa linaendelea. Kama ni kufunga, kwani kufunga wanaweza kusema hamjui? Uende mtu anakuambia hii na wewe unamsikiza tu. Mtu anakuambia unamsikiza. Watu ambao wanapenda kuhamaki. Kuhamaki kwengine. Je, umemwona mtu mwenye kuhamaki katika maneno? Yule mtu ambaye anapenda hamaki, anapenda kukasirika kasirika. Angalia mwenzako, mwambie hii sura yako ni yako ama ni hasira umenuna? Muulize. Ni yako. Kuna watu wengine wakikasirika wanachekanga, si ndio? Muulize hiki kicheko yako ni hasira ama ni upendo?
Sura yako ni hasira ama ni upendo?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna madada zetu walitoka, wale wenye walitoka kwa kanisa upande wa Langasi, wakina anaitwa nani? Kanaiza. Ukiwa na roho ya kuhamaki, shetani akikuja anakupata. Sababu ndani ya mawazo yako unaona karo, utaanza kuwaza mabaya kwa huyo mtu. Kwamba huyo jamaa inastahili mchungaji avunjike miguu. Inastahili mchungaji apate hii. Nao inakuletea machungu na haistahili, si sawa? Sasa nawaomba nyinyi msiamaki mkaje mkapoteza, lakini mfurahie, muone penye Bwana atawabariki awasongeshe, muone kama mtainuliwa ama mtainuliwa. Na Yesu akiwa juu yenu mtabarikiwa tu. Usiamaki, usiwe mwenye kukasirika kasirika. Hata mtu akikukosea wewe jaribu kukuwa na ufahamu, tulia. Sababu si mchawi anaweza kuokoa mtoto wako. Swali ni moja, mchawi hawezi kukusaidia? Mwizi hawezi kukusaidia? Mwizi hawezi kukusaidia? Kunguru haikumlisha Elia, silimulisha. Na kunguru ni mnyama mzuri. Kwa hivyo vile vitu vibaya vibaya vinaweza kukuwa vya msaada kwa maisha yako. Sasa usikuwa mwepesi wa kuhamaki, lakini kuwa na mwepesi, wacha kufuatilia mambo mengi, wachana nayo. Tusifuatilie, tusifuatilie, tusiitane vikao. Afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko yeye. Ukikaa na mtu mwenye anapenda kukasirika kasirika. Ninasema hivi, kuna mwingine nilipata anakasirika, anatembea, anaitwa Miriam. Anaitwa nani?
Miriam.
Aliletwa na mama wetu anaitwa Jennifer. Ninasema hivi, mimi anikome by fire by power in Jesus name. Nimesikia anatembea akitangaza sana, akitangaza sana, akitembea. Yeye ajui Mungu aliniita aje. Asitake kufuata kisirani. Tumepatana Kabochi, najua ni mtu amekaa na yeye anamjua. Ukikutana naye Kabochi mwambie huyo mchungaji ni kisirani, usimtafute.
Umwambie please, pale ni kisirani yenye hujaiona. Asijaribu. Ikiwa yeye alikuja church na akaona church yetu sio mzuri kwake, nao asikuwe na kuamakia maki. Asijifanye ati yeye kama aliona hii kanisa sio mzuri, ilikuwa ajenge kanisa, yeye akuwe pastor, ako na watoto, si watakuwa washirika? Hey, kila mmoja sema amen. Asituletee kisirani. Tumemsikia, Jennifer, tumemsikia huyo mama kabisa. Hiyo nimekataa na nimesema anikome. Mimi afanye nini? Si ati tumemwombea, tumemwekea mikono. Alikuwa ameanza kupokea hapa roho. Sasa ameanza sasa kukaa na kukaa na kisirani. Anataka sasa kuleta kisirani, anataka nimuongelelee mabaya. Mimi asijaribu. Nimemsikia sana. Na kama kuna sadaka alileta kwa kanisa akuja dai, tutamrudishia yote kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Sema amen. Anatembea kwa watu anawauliza, na huyo mchungaji wenyu mnamuonaje? Huyo mchungaji ni mzuri ama ni mbaya? Si yeye hata akuwe mchungaji mzuri, yeye aanzishe kukuwa mchungaji mzuri. Aanzishe kwa kanisa mseme. Kama anataka jiite bishop, I'm evangelist, yeye akuwe nani? We Lona akuwe nani? Ama reverend. Abaye ama apostle. Lakini mimi ni mwinjilisti wa chini. Yeye aende huko juu anikanyagie. Sasa aliye juu ndiye anakanyaga wa chini. Aende anyoroshe mguu. Wewe mwenye uko hapo unamjua, umwambie ikiwa yeye anamjua Mungu akuwe mnyenyekevu, asio kutembea aende hapo. Na mimi yeye haistahili yeye aniite kwake, ananiita kwake kama nani? Mimi ni nani wake mama mshauri? Mimi niko na Miriam kwa nyumba ati tuingie kwa maombi watu wawili. Na akinitendea mabaya, akiniangukia wewe, mimi siendi. Ambia mwenzako hataenda. Sema haendi.
Haendi.
Patia mwenzako baba, mwambie haiwezekani. Mwambie haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mwambie mchungaji haiwezekani aende huko.
Mchungaji, haiwezekani aende huko.
Kama anasema ukweli tusalimiane kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua aliyeitwa na Mungu huwa anasema ya ukweli. Na sikudanganyi, unaona kilicho chetu hata kama tukifukuza kitafanya nini?
Tutarudi hapa.
Lakini chenye sio chetu chenye kitajitoa. Kuna watu wako na madhabahu ya kisirani. Ninasema wakina Luti waende, waende, waende. Sema waende. Tutaona kama Mungu hakutuita. Kama alituita huyu angepita mtihani kama hakutuita. Si ndio? Lakini kama alituita sasa alipita mtihani. America direct by fire by power. Sema wataenda. Ninajua ninakukwaza sana lakini wache kukwaza nikusaidie. Amdundiaye mtumwa wake tangu utoto, mwisho wake atakuwa ni mwanawe. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi tena. Mtu wa hasira huchochea nini? Nilisema uangalie mwenzako, huyo ni mtu wa hasira. Unaongeaje? Hata nilikwambia ukiwa mbele za Bwana unaongeanga na hasira. Kuna maombi mengine unachochea. Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nilifunga nikahangaika, nimekaa kwa hii kanisa lakini sijaona kitu. We Mungu, kwani uko wapi? Uko wapi Mungu? Yaani ukiona tu hata mguu ya Mungu unaweza kuruta chini. Unaongea, unachochea ugomvi. Ukiwa mtu wa hasira hauna, ukiomba unaombaga na hasira ile yako, hujui unaombaje. Mungu hapendi watu wa hasira, watu wa kupenda kuchochea ugomvi, watu ambao wanapenda kuchochea mabaya. Aliye wa Mungu haistahili na hasira. Ninasema hasira ishindwe. Roho ya hasira ni mbaya sana, na roho ya hasira ndio inasababisha hapa watu wanapenda kupeleka vitina. Hata kuna uwezekano jana wakati tulitoka Mama Church, kuna uwezekano kwa hii barabara kuna mwenye alipeana nini fitina, na ako hapa na anajifanya ameokoka, na kuna uwezekano aliomba sana akatubu sana. Watu ambao ni wa fitina wanachocheanga ugomvi. Mtu wa fitina akiwa na fitina lazima wafuna akuja kuambia neno kwamba huyu mtu sababu amekosana na yeye, analeta katikati.
Neno la kukugawanyisha wewe na yeye. Sasa anasema kwamba unajua Newton anaongea kwako vibaya sana, sababu nilikosana na Newton, nataka tena wewe ukosana na Newton. Tunapenda kuchochea ugomvi. Nasema kidogo kidogo, wewe mtu ambaye uko na hasira, ikiwa mimi nimekosana na Jennifer, ni mimi na Jennifer wangapi?
Wawili.
Si ati kwa sababu Jennifer anajuana na Kabochi nianze kwenda kusema we Jennifer, Jennifer ni mbaya sana, usisikize yeye. Unajua jinsi anaongeaga kwako vibaya, tena anachochea tu ugomvi, tena aenda kwa huyu, anakutenganisha na marafiki zako wote. Mtu wa hasira, wale watu ambao wako na hasira wengi wanapenda kuharibu. Wachungaji walio na hasira, akikosana washirika wake anaenda kanisa lingine, anaanza kusema hiyo kanisa lenye ule ameenda ataanguka tu, jinsi ametenda hapa atatenda huko. Wewe ni mchungaji, uko na hasira kiasi gani ya kuchochea watu? Hata usiende kwa ile kanisa, Roho wa Mungu ameniambia ile kanisa ni mbaya. Kanisa gani? Roho gani alikwambia hiyo? Roho gani mwenye anaharibu kanisa la Mungu? Roho wa Mungu anakuanga na upendo. Patia mwenzako hapo, mwambie ni upendo tu. Mwambie ni upendo. Mwambie ni upendo. Na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Ghadhabu ni kitu aina gani, teacher? Ghadhabu ni kitu aina gani? Unajua kuna watu hawajui ghadhabu. Ghadhabu ni nini?
Discipline.
Ghadhabu ni nini?
Ghadhabu ni kukwazika sana.
Pigia teacher makofi mazuri. Na wewe utasema ulisoma namna gani na ulipita aje mtihani? Sababu niletee ile fimbo yangu iko kwa kona hiyo tafadhali Asha, sababu utaangukaje?
Samea.
Samehe, tumewasamehe. Mtu aseme amen. Pigia Lavenda makofi in Jesus name. Unaona ghadhabu, kitu ambacho kinaitwa ghadhabu sio kitu kizuri. Kuna mtu ako hapa anapenda kujikwaza kwaza kitu kidogo. Hata bibi yake bwana yake akimwambia we, tafadhali umeweka chumvi mingi kwa mboga, anatoka huko. Au kwa zingine zinataka pano, kuna kitu umepeleka kwetu, unaanza tu vituko vituko, sababu uko na ghadhabu na wamekuambia chumvi. Yani unapenda kujikwaza kwaza. Ati mtoto wako mpango zako makamasi anakaa konokono kwa uso. Oh. Okay. Unajua nakuonanga unajua nakuona sana tabia zako. We kwa nini unasema mtoto wangu? Na nilijua tu utaanzia hapo, unaanza maneno. Unapenda kujikwaza kwaza bila adabu. Kwa mwanaume bibi anamwambia Christmas is a happy day. Ninaomba Christmas twende tutembe yako town. Kwa mwanaume kumekasirika. Sasa kuongei kwa nyumba. Kila wakati ni kufanyanga tu mwanamke kwa ukimdunga dunga sababu alikwambia Christmas. Sasa unataka ikifika Christmas uwe umekosana na yeye ndio tarehe 28 ndio ufurahie. Tarehe 31 tena wewe ni kisirani. Atumeitishwa tu pesa ya mboga unakasirika. Kuitishwa pesa ya mboga mwanaume unakasirika. Pesa ya mboga unakasirika kusema sina. Alafu kaa na upendo. Na yule mwanamke mwenye ameambia pesa ya mboga sina akasirike. Ati wewe ni mwanaume aina gani? Wewe ni longo tu, kwani pesa ya mboga unakosa? Hata mende inakosekanaga kwa nyumba. Ni ukweli ama si ukweli? Unajikwaza, uliza mwenzako ni wa kujikwaza. Kuna watu ni wako hapa wako tu na roho ndogo ndogo tu. Hata akikatazwa kitu fulani amekasirika. Jinsi tunasema watu wa vitina, unasikia ni kama Kabocha amenisema. Na Kabocha hajasema, umeanza kukasirika. Akikuja Sunday tuombe. Anafanya hivi. Alafu mwisho wake anasema ati pastor lazima akuje kwangu ndio mimi nikuje kanisa. Utangojea sana. Utangojea. Ambie mwenzangu utangojea sana.
Tangoja sana.
Mwambie tena sana.
Tena sana.
Ati utuletee kisirani, haujai jua. Hata nikikuja kwako naweza kuja na nisiombe, nikuangalie kwa picha alafu niende. Sababu si ni right yangu, naweza omba ama nisio.
Sio.
Hodi karibu. Alafu nitoke niende. Na nisiongee na una mchungaji, mchungaji na mimi napita kwa geti. Watu wewe mchungaji rudi. Ndio ukasirike zaidi. Na hiyo ndio naweza fanya. Naweza kufika tu na nikuangalie, nijiangalie hivi.
Anikwambia, unajua action speak louder than. Sasa mimi nikiingia tu kwako mama mshauri unanipiga tu. Tena nitapiga mlango yako bila adabu. Karibu na. Alafu niende. Utarudi kuniita tena. Sasa nitafanyanga hivyo. Na tena niko napanga hapa hivi nimeweka. Na kufanyia hivyo unaiona. Mpaka unasema wa? Namwambia malaika Mikaeli. Ukiniuliza nani nakwambia malaika Mikaeli, umesikia? Sema tu aseme amen. By fire by. Usikue mtu ambaye wewe ni wa kupenda hasira. Mtu wa hasira huwa anachochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Ule mtu wa ghadhabu huwa anapenda kuasi sana. Usipende kukasirika kasirika. Watu ambao mnapenda kukasirika, usijaribu. Mungu atakatana na wewe. Si mtu aseme amen. Kama umesikia hiyo jambo, pigia Yesu makofi mazuri. Sikia, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Ukiwa na kiburi unafanya nini?
Unashushwa.
Wakati naambianga wahuduma jana, tena wameniambia kila mhuduma ambaye atakosa kukuja kwa ibada na malaika huyo anashuka ndani mwake, akishuka tu, akishuka aende, sababu huyo mtu anataka kutuletea, ndio tumwache tusikiaga tu kichwa. Unajua wahuduma wanakuja kuniambia, oh, mchungaji, niombe yako shingo upande huu. Unajua amefanya huduma kwa sababu ya uzito. Na mimi nakuomba ukisikia kwa moyo wako jinsi iko na furaha, Baba mwenye uwezo na mamlaka, kuna Mungu mwingine. Na ijulikane kwamba wewe uko, yaani nafurahia machungu yako sababu wewe ni mpumbavu. Ndio siku nyingine ukifanya huduma ujue unamfanyia Mungu sio mwanadamu. Unafanya huduma na uko na uzito katika moyo. Wa manabii, leo unatoka unabii sina. Leo unatoka unabii sina. Yaani sasa ni mgongo tu sasa ananipiga sina. Wacha ile siku tunaona atakuja. Sasa mguu sasa ndio imegongewa pale kwa daraja. Ndio namwambia sasa sina, hata mimi sina. Yule ambaye huwa anakataa kumfanyia Mungu anakuwa na kiburi, anakataa kumfanyia Mungu kazi anakuwa na kiburi. Kwa kweli huwa anashushwa mpaka mavumbini. Haistahili ukuwa na kiburi katika sehemu ya Bwana. Si tuseme wote amen. Wewe unaongeanga na Mungu ni kama ndugu yako tu, haujui Mungu ni nani. Ndio nilisema mnaamuka tu, wewe umelala wa mama na zile kamisi peke yake, zingine ni black, zingine na wana nataka kusema sijui kamisi, mtu anasema kwa anajuaje kamisi ni black? Kamisi ziko kwa kala tofauti, yellow, si ndio kamochi? Sasa kinaamuka tu hivi, kinatoka tu kwa kitanda kidogo, kimeamuka, kimesimama, kimevaa kamisi. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Nimekuwa nimelala lakini wewe Bwana mwenye majeshi utatenda, tunajua utatenda. Wewe hauaibishangi mtu. Kweli mtu akuangalia na kuona huyu mtu hata hana adabu. Uko na kiburi, hata jinsi unaomba mbele ya Bwana wako, Bwana wako anakuchukia sababu jinsi unaomba. Umesimama pengine umevaa zile kasuruali hivi peke yake uko pale ati ulichoka kuvaa nguo. Sasa bwana wako anafunia blanketi, anainua juu hivi, anarudisha. Anasema kumbe nilioa mchawi hapa. Nilioa mchawi. Na ndiye anakuambia, unajua mama yangu alinikataza nisiishi na wewe. Wewe hujui kwa nini alikatazwa? Sababu tabia zako. Hizi nyumba zenye tunaishi ndani zimejaa maneno. Na tena shetani ako mahali anakushuhudia. Atakutazama. Hii mlango unaona hii dirisha ni tinted, mwenye ako nje hatuoni ndani. Saa hii ni ukweli ama sio ukweli? Lakini usiku unajua mwenye ako ndani anaonekana, lakini wa nje haonekani. Hii dirisha hii. Mama Jaji kwa habari. Sasa wewe kwa nyumba yako unafanya vituko. Unafanya tu vituko tu, ati hakuna mtu mwenye anakuona. Na wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Uko na kiburi kingine. Kiburi ambayo watu wacha ile maombi naona naombanga hapa. Uliingia saa 3 kuomba, ati bwana yako alikukosea. Unaomba, unaomba. Namwambia Msele. Utaamuka, utaamuka. Nakwambia utaamuka. Bwana anakwambia nitakuweka teke mpaka Bwana anakuingiza teke hapa, anakukanyaga kanyaga kidogo. Sikia wewe, roho wako huyo nitamuua. Nitaua huyo roho huyo. Lakini wewe huoni, hautishiki. Haya, sikia. Niambie. Jeni ni nani? Jeni ni nani? Oh, haleluya. Jeni, yaani uko na kiburi mpaka Bwana akwambie, bwanangu, mke wangu, tafadhali naomba unisamee. Jeni ni mwenye tulikuwa tunasoma naye. Na roho najua ameniambia ukweli, ukweli na huko tena na kamisi. Bwana anaangalia kwa anaona kweli. Mpaka Bwana anasema wewe nitakutawanyisha saa hii, nitakutawanyisha saa hii. Mwisho wake Bwana anachukua vitu vyake anaenda. Uko na kiburi, kiburi ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa nabii, wacha kutolea bwana wako unabii. Wewe ni nabii, leo na tumeambia ati yo bet cup. Unamwangalia, unarudisha chini. Namwambia nakuangalia sikumalizi. Na unammaliza tu. Nakuangalia sikumalizi. Cherunya ni nani? Ni Cherunya ama ni Cheropo? Jamaa nakwambia ni Chelagat. Ni nani? Tunafanyanga naye kazi huyu. Huyo mwanamke yenye anatafuta kwangu, ngoja dakika mbili. Tena unasema Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Cherunya. Namaliza. Namtawanyisha. Wewe ndio utatawanyishwa. Uko na kiburi ya ujinga ujinga yenye haina mwelekeo. Sema tumeikataa kwa jina la Yesu. Tusikae na kiburi ya upumbavu, kiburi ya uharibifu. Hata hapa juzi tunasikia ati kuna makanisa wanaongea kwetu vibaya, si ndio? Hata sasa tumeshikana hiyo kanisa la Blessed tunaimaliza. Utamalizaje chenye Mungu alianzisha? Kiburi. Watu wa kiburi ndio usiku siku hizi tulisema hauwezi omba ukiwa uchi. Tunasemezananga hivyo. Lakini unajua kuna mtu ako hapa angali anaomba akiwa unavaa nguo kule, sijui mnaita sijui night dress. Nguo unakaa ndani sijui nyani, unakaa ndani inaitwaje kabojio? Afadhali sasa dera, munyapolo. Mtu unakaa ndani hivi na tena umesimama tu ndani hivi. Umejikunja kunja hivi kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe. Tena unataka kwenda mbele za Bwana. Yaani uko na kiburi kwamba Mungu hataki roho, Mungu hataki roho, mwili, Mungu anataka tu roho. Umekaa hivi ndani hata Bwana akikuangalia anasema waombaji. Hauna discipline. Baadaye uamuke usiku wako, ufunge tai yako vizuri kama uko na tai, vaa kiatu ama vaa soksi yako vizuri, unaenda mbele za Bwana. Eka tumarashi. Kama mtu kamekaa siku tatu nne akajaoga, kananuka, kameenda mbele za Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. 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 Shetani ashindwe. Tunasema ukweli ama tunasema uongo? Kiburi. Kiburi ndio inasababisha mayuti wanakufa kufa saa hii. Kiburi humshusha mtu. Kiburi ndio inasababisha wahuduma hapa kwetu unapatanga wanapitia changamoto kidogo kwa maisha yao, na anasema Mungu hajanisikia. Ikiwa kwa kweli tutaacha tu kiburi, hatutashushwa. Yesu atatuinua kwa jina la Yesu. Ninasema tutainuliwa wote kwa jina la Yesu. Kiburi. Wale watu ambao wanakuanga na kiburi huanga hawafaulu kwa maisha yao. Na kuna mtu usimfanyie kiburi, hawafanyiangi Mungu kiburi. Manabii, msikuwe na kiburi. Kiburi kimpata mtu nabii ambaye anaitwa nabii, anakuanga yeye ndio kusema. Mtu akuja tu, oh, Mungu amenionyesha kweli umeingia kwa shimo. Nani? Ukaonyesha sana. Alafu yakwaje? Ati wakanionyesha kuna kisale kwa nyumba yako. Ehe, niambie. Yaani unataka mpaka huyo mtu ashushike katika moyo wake. Useme nilikuwa nataka hivyo. Ukiwa na kiburi, uwanga unashushwa. Sijui kama tunapatana. Kama ni mtumishi wa Mungu, viongozi, usikuwe na kiburi. Wacha Mungu akuinue. Ufurahie matunda ya Yesu kwa jina la Yesu. Tukisema viongozi tunakutana saa 1:30 ni saa moja na anayekuja saa 2 ako na nini? Na kiburi yake itamfanya aishi kwa mateso. Na sisi tunataka tuhakikishe tunaambia Mungu ya ukweli Tupatikane kwa baraka kila mara, kila mara, kila mara. Ninasema tupatikane kwa baraka kila mara. Na hapa kwetu hatutaona kilio tena. Shetani ashindwe. Simpigie Yesu makofi mazuri. Kiburi ndio inasababishanga watoto wetu hapa, akiongea na baba anaongeanga kwanza, kakua katoto kasichana, simamako msele kidogo. Katoto kasichana kama Sedi kinaongea na baba, sio nitume. Nitume baba. Sumeniita. Nitume. Nitume baba. Mpaka baba anasema sasa hii ni kesi gani gani? Mimi naweza kukukula tu kofi mara moja tu. Ria. Sababu hauwezi ongea na mimi, asante. Hauwezi ongea na baba yako ama mama yako kama ati ni rika yako. Mama mshauri, ni ukweli ama ni uongo? Mtoto anasimama kwa mama, baba umenituma. Unasemaje baba? Ina mama, hata ikiwezekana ficha kichwa yako. Unasemaje baba? Baba ongee. Chukua hii pesa, enda kwa duka. Asante. Sasa tena mtoto kama huyo anakuuliza, unatoka kwa duka. Na ya sweet iko wapi? Yaani unaongea na mzazi wako kama hivi, uko na kiburi. Na kiburi haipelekangi mtu mbele. Nyinyi wazazi mnapatianga watoto ka sweet nini? Naonaga kwa enjo. Unaona enjo anakuambia ati wacha kunisumbua. Wewe unajua mimi niko busy. Na si ati ako busy. Imagine yako tu hapo unamwambia niko busy na ako na tuchupa anagonga gonga hivi. Na anakuambia mimi nimechoka. Unaona? Na anagonga gonga bwana. Hivi vitoto vidogo vidogo hizi. Sasa vimeanza hivyo, vikikuja hivyo. Ikifika hivi sasa taongea na baba akiwa hivi. Ndio unaona hapo na mayoyo. Mtu anaongea na baba anamtisha tishia. Baba unataka niende wapi? Mpaka baba anafanya. Ndio baba atoe pesa, mkono inaenda miss miss. Anapeleka miss. Ai. Usikuwa na kiburi kuliko kiasi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tulifunzana mambo ya kuvaa mavazi, si ndio? Unajua sisi tunakufundisha, lakini kuvaa ni kwa vaa jinsi unataka tu. Ati unauliza wamama niko smart. Kimevaa imeshika huko ati oh. Nilisikia wengine walisema ati bwana yako pengine anapenda hivyo. Bwana yako anakudanganya. Sema bwana wangu ananidanganyanga.
Danganya.
Kizuri kinajiuza, kibaya kinafanya nini?
Unajirembesha.
Bwana yako anataka uende kule nje ujiuze, ndio kuwa mtu mbaya. Aliye mzuri anasikiza sauti ya Bwana. Mimi niko kwa nyumba yangu, ama kabochi jinsi uko hivi, uko kwa nyumba yako na uvae jinsi unataka. Ukitaka uvae kaptula kwa nyumba yako unaweza vaa jinsi unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hata mimi naweza amua kwa nyumba yangu nitembee uchi, si ni kwangu. Watoto kama hawako ndio unaanza kupeana respect. Haleluya.
Haleluya.
Sema amen. Watoto wakiwa, hata we mama uko na watoto. Uko na
Watoto.
mniruhusu nikae hapa. Sasa umevaa kitu kifupi hivi. Sasa uko na bwana wako na ni katikati. Sasa hiyo ndani inaonekana unaongea na bwana. Unajua hakuna mboga. Hakuna mboga. Sasa unaona saidia anasema hakuna mboga. Hakuna mboga. Sasa mna watch. Umevaa hivi na chini akili zako timamu ziko hapa. Sasa wewe ndio sasa wewe mama. Ukiona ile kipindi sasa sijui mnahitaji yenye imekuja kwa Citizen juzi, mama mchao anaitwaje? Mama Chacha.
Neema.
Ati ona ona ona. Ukiona watoto wawili Saidiana anapigana na press kwa salamu tap. Unajua kuna point. Kuna point wamemaka maha. Watu mnakosa adabu. Kimama kimekaa kina na kimekaa hivi sasa mtoto anaona wa hii ni shida gani zenye zinaendelea kwa nyumba. Ambia mwenzako usijaribu, uache kiburi. Mwambie acha kiburi. Ikiwa mama atavaa kitu kifupi hivi, unajua kuna wakati wa watoto na kuna wakati uko na watoto kwa nyumba, si unakuwa na adabu. Sasa watoto wakishatoka, sasa watoto wako kando nao, kaa jinsi unataka.
Vaa jinsi unataka sababu mko na bwanako wawili. Sasa hiyo nguo za kulala zile kisirani ndio umevaa, umekuja nazo wapi?
Sitting room.
Hata sio sitting room, uko nayo huko nje. Unakutana kimama kimevaa nguo tu. Siku hizi kuna kwanga sweta ndefu kama hii nguo yangu hii. Si kuna wasichana wako na nguo kama hii. Sasa hii upande huu ni uchi. Lakini anaenda kanisani. Sasa huyo ati anasema Mungu anataka roho, kama sio majaribio mama mshauri. Na tena mama anaona mtoto wake amevaa kinguo kama hiki hivi, hapa panaonekana upande huu, hapa panaonekana. Hata kama ni huku huku nyuma kunaonekana kitu kimeanguka chini. Hataki kujua ni watu wako, anafanya tu hivi nao. Mtu anaangalia sasa, mama anasema kwani siku hizi maembe imetoka kwa watu? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usijaribu. Wacha kiburi.
Acha kiburi.
Hata mimi nakutananga na washirika hapa amevaa vibaya. Namwambia, nilikutana Uside nikamwambia hii kitu utaenda kutoa hii longu hii. Tukakosana naye, nilibakia kidogo nichome ule Uside. Tangu hiyo siku nakutana naye akiwa saa, simpigie Uside makofi.
Sawa.
Sababu kuna uwezekano mama mshauri nilikuwa namwambia enda toa, anasema sivai, utachi nikuwe msichana. Uside, kukuwa msichana ni kukaa katika heshima. Tunakubaliana? Wasichana wenye mko na hapa, kukuwa msichana ni kukaa katika, kuna nguo za kuvaa, lakini wakati sasa umeingia sasa mahali penye panastahili, kila kitu kiko na kisababu yake. Mnajua kwa nini ndoa za Waislamu zinadumu? Umeiona Waislamu wakiachana achana na mabwana zao? Bwana Yesu asifiwe. Umeiona Muislamu akitoka kwa ndoa rahisi? Lakini ya Wakristo asubuhi, jioni, kwanza hii Christmas mingi zimeharibika. Usiku nimeiona jirani akiambia tu bibi yake, we nasema amuka, amuka uende kwenu. Nimechoka na wewe, amuka uende. Sababu gani? Alisikia message grrrr, kuangalia kaona ni dear darling. Unaona, si ati customer wa Safaricom. Usikie chenye nakwambia, sio customer wa
Safaricom
kizuri kinajiuza, kibaya.
inajitembeza.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kiburi sana wa Kristo. Ndio unaona mtu ameshika microphone hivi. Ati aliimba mpaka watu wakaingia kwa ndimi. Sasa ana nini hivi? Haujui Mungu anataka discipline. Ndio maana wachungaji wanavaa longu zinaitwa penseli. Penseli. Wachungaji wanavaa nini?
Pensi.
Alafu watoto waandikie nini? Mchungaji akivaa penseli, mtoto aandikiwe Bible. Sasa nani mtoto? Nani mtoto? Mwenye amevaa penseli, mtoto akaandikia Bible, ama mwenye ako na Bible? Nani mtoto? Si mwenye ako na penseli? Tuache upumbavu. Hata wamama mko na longu zinaitwa sijui penseli. Mnavaa paka mjipake sabuni ndio mtu avurute, mtu avurute. Ati oh, kuja ni mrutako tena unakasirikia watoto wako. Nimekuita kuja kunivuruta hii longu imekwama kwa Mungu. Sasa mtoto atisaidiwa wamekwama sasa kwa longu yangu anavuruta itoke. Na mimi nimekwamia tu mti tu. Vuruta ka. Wacha hiyo. Tukua na adabu in Jesus name. Mtu aseme amen. Nataka tuwe kanisa ambalo liko very well disciplinary. Kwa nyumba yako Fibi, vaa chenye unataka. Si ni sawa? Tunakubaliana Fibi, Kabochi si ni sawa? Mimi nikienda kwa Kabochi, hata saa hii nitakuwa naambia mtu, oh, Bwana Yesu asifiwe. Niko huko nje. Kama umevaa kaptula mbio unavaa, itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikupatia uhuru ya nyumba yako, lakini ukikanyaga nje na uhuru kama watoto wako wako kwa nyumba, vaa kiheshima zaidi. Kitambo mseme haungepata baba yako na mama yako wameshikana hivi. Ni ukweli ama sio ukweli?
Ni ukweli.
Lakini siku hizo unapata tu hapo Kabocha amesimama na simama kwa mseme. Na hizo hivi Kabocha amesimama na hizo na mama sasa ni mama kuja mama. Alafu anamwambia enda chukua kwa pesa.
Sasa kidole ndio, yaani unaona ukitoa mkono hapa shida zimeingia. Mama akiona anaona nini? Mama akiona anaona nini? Shida. Kesho hii mama atakuja tena, baba nitume, baba nitume. Na unaona vitu vya steli. Dunia imeharibika. Ni ukweli ama sio ukweli?
Ni ukweli.
Nasema tukuwa na adabu. Ambie mwenzako kuwa na adabu.
Kuwa na adabu.
Piga Yesu makofi mazuri. Tuache kiburi. Usione mzungu ati ukiona mzungu sasa wewe umefika ati uko na mzungu. Maandiko ilisema jana, wale ole wao. Ole, ole, ulisema ole, wewe ndio ulisema ole. Wanaenda wapi? Kutafuta nini? Na unafikiria wenye wanaenda Misri kutafuta misaada, wanaletewa msaada gani? Mtu akikuletea msaada sana anaweza kupatia kitu chenye kimeoza. Ndio maana tunaletewa vitu mitumba mitumba. Wazungu wanatembelea kwa nguo za ndani, anaeka, anakuja nayo, anatupatia Kenya. Mewani yenye ametumia ndani ndio hawezi kukuletea kitu kipya. Kama ni hivyo, walete vitu vipya tukashuhudie. Kama wako ni wa maana. Ana, walete tu nguo mzuri. Enda kwa mtumba, nguo za ndani ziko kwa mtumba ama haziko?
Ziko.
Socks ziko kwa mtumba ama hakuna?
Ziko.
Watu gani wanaongoza kwa upele, ni wazungu ama ni Waafrika?
Wazungu.
Alafu akileta hapa, sisi ndio tuko na upele. Tunajikuna kwenye ulivaa kitu kibaya, kibaya. Uko kila mahali ni kama makanga. Unaenda tao 30, tao 30, tao mpaka mtu anashinda ati tao 30, tao 30. Hata mtu akikuangalia anashinda, sasa hii shida gani hii? Ati tao 30. Tena umening'inia tena kwa gari tena huna adabu. Tao 30, tao 30, tao 30. Mama unaenda chwiu, anapiga tena hivi. Ukimkataa anakuambia kwenda, na ukimwangalia vidonda ni kama alichimbia shimo jana. Nasema hiyo roho tumekataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Halo. Ambia mwenzako tutafunguliwa kwa jina la Yesu. Tusalimiane. Tuache kiburi. Nasema tuache kiburi. Nasema tuache kiburi. Tuache roho ya ugomvi. Tuache hasira. Na mwenye ako blessed amebarikiwa. Roho wa Mungu aliniambia jana, mahali penye tunaenda hata mji huu haitaamini. Si mtu aseme amen. Wote wenye unasikia tu watu wakisema ati tunaenda tunaenda, wakati wetu umefika kwa jina la Yesu. Utaendesha gari lako, ukitaka kwenda ng'ambo utaenda na ndege yako. Ninakutabiria mazuri kwa jina la Yesu. Hata kama uko na hasira, hasira itaisha na utabarikiwa. Utakombolewa na utainuliwa. Maisha yako yatafunguliwa. Piga Yesu makofi. Nafikiria ninamalizia. Mshiriki wa mwivi huchukia nafsi yake mwenyewe, asikia mapizo wala hana neno. Mshiriki wa mwivi, mwivi ni mtu aina gani? We mwivi waluya ngomondo kono mwivi, mwivi ni mgani huyo? Anaitwa theft, si ndio? Unaona ule mtu mwenye anashiriki wizi kama ajui, uwanga anakuwa na unyenyekevu. Yaani alienda kushiriki na mwivi, anakuanga anasema nimeiba, lakini naomba kweli msamaha. Lakini yule mwenye anaipanga kwa moyo wake wote asikiangi. Mtu wa mwivi, usishirikiane na watu wivi. Halo, tulikuwa hapa juzi, nafikiria imekuwa lini tukapewa rules za watumishi wa Mungu. Mama Chacha alikuwa kwa ibada ya siku ke? Ilikuwa Thursday. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akasema hivi, mtu ambaye anaitwa mtumishi, mtu mwenye anaitwa nani?
Mtumishi.
Number 1, hausikani katika vitina. Waje kae kidogo off, isilete shida. Mtu mwenye anaitwa mwivi hapatikani katika vitina. Mama Chache, ilikuwa ukweli ama sio ukweli? Namba kwanza walianza hakuangi mwizi, hakuangi. Unajua aliyehudumu sio mwingine, alikuwa mtumishi wa Mungu hapa tu kwa wale wahudumu. Na unajua watumishi wa Mungu ni wangapi wezi? Wezi. Wezi. Namba 1 kuiba masaa, ni ukweli ama sio ukweli? Namba 2, mtu mwenye anaitwa nani? Mwizi. Mwizi uanga anapenda yeye akuwe na vitu, lakini watu wengine wasikuwe na vitu. Mtu mwenye anaitwa mwizi. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna kitu chenye mimi najua unaibanga. Wewe ni mwizi katika sehemu ya 10%. Na 10% ndio kifunguo cha maisha cha mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunakubaliana tuseme amen.
Amen.
Wakasema namba 2, Mama Chache, namba 2 walisema gani? Wasiseme ni mimi.
Usikuwe mwizi, usikuwe muongo.
Usikuwe muongo. Haya, ngoja tuende kwa uongo. Wangapi wenyewe ni watumishi wa Mungu wanasemanga ukweli? Uko wapi? Mwili yangu ilikuwa mgonjwa kidogo pasa nikaona nisikuja. Kumbe alikuwa na watch. Ndiye asikuja kwa ibada. Ndiye asiku. Sasa unaona analeta shida. Yeye ni muongo. Mtumishi wa Mungu akiwa muongo, uanga anapitia mateso, wizi na uongo. Wengine Mama Chache asikuwe wa vitina.
Uongo ndio vitina bado.
Walisema vitina. Uongo sio vitina. Nikwambia wa usimwambie ama hiyo ni kama utamwambia. Na kila vitina ambayo inaanza na jina usimwambie. Ni nini hiyo? Ni uongo. Hiyo ni sababu kama anasema usimwambie, mimi mtu akiniletea vitina kama jinsi mama Mshauri aliniletea vitina juzi.
Uongo.
Nilisema tu, alisema na akasema. So wewe uliniambia watu wenye hawasikii Mungu hawataona ufalme wa Mungu. Uliniambia ukweli ama ni uongo? Sema ni ukweli ama ni uongo? Wenye hawasikii sauti ya nani? Tulikuwa na wewe Tuesday. Tuesday. Watu wa vitina, kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda kusikiza maneno, umefungua tu masikio. Yaani ukiwa kwa nyumba yako, wewe uende kwa huyu, uende kwa huyu, uende unatembezanga tu mdomo ta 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 ta, au si uangalie maisha yako. Nasema jaribu kufunga nyumba yako, ujifungie kwa nyumba peke yako. Nilipita pale kwa Kawochi siku nyingine, nikasikia Kawochi utakusikia sikusikia. Si ati niliingia. Ulikuwa umefungua ile mlango ya nyuma na huku umefunga. Sasa Kawochi kwa maombi. Mungu mwenye uwezo na mamlaka, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, naomba unishukie. Nikatoka huko nikasema kama Kawochi anaomba, wacha hata mimi niende kanisani nianze kuomba. Kwangu siwezi kuomba, niko na vitoto pale kwangu, mwingine ameshika hii mguu. Sasa unaona ni shi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapenda vitina. Hapa uko kwa mama mshauri, uko kwa Kawochi, uko kwa huyu, uko kwa huyu, uko kwa huyu. Unakosanisha tu. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ambia mwenzako funga mdomo.
Funga mdomo wewe.
Tena mwambie vunja miguu.
Vunja miguu yako.
Ukata miguu bwana. Wacha vitina, wacha kuendaenda kwa wenyewe. Engine mama Chache, nafikiri ilikuwa kama 5. Usikuwe msherati. Usikuwe kiburi. Engine kusingizia ati oh, uliambiaje mtu fulani? Si uko tu kama mimi. Mtu fulani ameniambia hivi. Ukikataa naita huyo mtu. Na mimi nikuita kama ni uongo, utashindwa jinsi utasema. Kama ulidanganya utashindwa. Tulipokuwa hapa Thursday, tulikuwa na wewe. Tulikuwa na mama Chache. Wakaambia Eldo Amolo, Eldo Amolo amekuja. Wakasema leo yeye na huyo tulikusengenya siku.
Pole. Pole Phoebe. Wakasema yeye anasema Phoebe anamkosea.
Mkosea.
Kilifu ako wapi? Kilifu ameenda. Ametoka nje. Sasa ikakuwa yeye akuwe leo, alafu tumuulize Phoebe alimkosea wapi? Sababu hiyo ndio ilisababisha asikujage ushirika. Akasema tukamwambia tutasolve leo mbele ya Phoebe. Hajakuja. Nani alikuwa muongo?
Yeye.
Kwa hivyo kama alikuwa Phoebe basi ilikuwa patikane, na tulikuwa tumesiku nimeambia kwa mtu. Ilikuwa leo Phoebe ajiseme, sababu ilikuwa Phoebe kuja sema Phoebe alifanya nini. Alafu anyamaze. Aseme Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria ni maneno tu ya watu huko nje, kitabu ametoa ile. So anayesema ukweli anatembeanga na neno la ukweli. Ambia mwenzako acha vitina bwana.
Wacha fitina leo.
Mwambie acha vitina.
Wacha fitina.
Sasa ndio mimi nikamwambia wewe, kuna wakati Odhiambo sikumficha, nilimwambia kuna wakati mlichukua chupa mkasundika kwa line up ya sewage, mkafunga ile uchafu isitoke huko. Akasema si ungesema tu hiyo. Alikuwa na mtoto, alijaribu kutingika mpaka mtingiziko ikaisha. Na unajua mimi nilimwambia Phoebe na Odhiambo waliniambia wangapi? Wawili.
Wawili.
Bila kuficha hata na simu aliniambia. Phoebe simu aliniambia hata nilikuwa Wednesday, ilikuwa Wednesday. Waliniambia Wednesday, sema amen.
Amen.
Akanyamaza, mdomo ikaenda. So wale ambao wananiambia maneno, ninaaibisha maadui wenyu kwa jina la Yesu.
Amen.
Niambie, ukiona tu mtu amekutendea mambo mabaya Kabuchi, niambie. Nitamwangalia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nitamwambia kuja hapa. Haya, iko hivi, iko hivi, alafu namwambia wewe ulise. Alafu akisema nani alisema, namwambia wewe. Ananiambia mimi sijui, namwambia uliambia kwa Phoebe na Odhiambo. Ananyamaza. Namuuliza niwaite? Hakuna haja pastor, wacha ishe tu hivyo basi. Wacha tu, najua hiyo ni ukweli.
Kweli.
So Lona, niambie yako anayekutesa nimwaibisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wale ambao ni watumishi wa Mungu hapa, yoyote chenye mnafanya hapa, mimi nikikupata tu na msikosa kuniambia. Wale wenye mnasemanga ati ukiambia mchungaji atasema ni wewe. Nao wewe ukosa kuniambia, ikosa kujulikana ni wewe, watu wakuwekea maneno yote. Wewe unaona gani? Si afadhali useme ujitoe kwa shida.
Yeah.
Kama tunakubaliana tuseme amen. Now, mimi niko tu na uzuri wa hii kanisa. Niko na wahudumu hapa wengi wananiambianga tulikuwa hapo. Nani walihudumu hiyo siku Mama Chachi? Sinza na wakasema Sinzia na nani wenye wanachelewanga? Na nani alikuwa anasema? Sinzia. Akasema Sinzia na Beva na nani? Wanakujanga mkutano saa ngapi?
10.
Nani alikuwa anasema? Nani alikuwa anahudumu? Pigia Sinzia makofi mazuri. Yaani Sinzia mwenyewe akasema Sinzia na Beva na A wanachelewanga sana. Na kwa sababu wanachelewa wanakujanga saa 10. Hawa watu muangalie, wabadilishe hiyo masaa. Ile siku tutashuka, tutawakongoa, na tena masaa yenye wanakuja aidha muenda hiyo ama hamtaenda kwao. Imagine Sinzia ulisema hiyo mwenyewe tu ukihudumu, sio wewe, malaika alikuwa ndani mwako. Na tena ulikuwa na hasira hiyo time, hata kama nani angekuwa karibu ungemsamba kofi. Ni ukweli Mama Chachi? Niongee jinsi uliongea kwa dini, nifanye jinsi ulisema. Yaani wewe ulihudumu, malaika aliyekuwa ndani mwako alisema Sinzia. Alisema nani? Na walikuwa wakihudumu wakiwa na Nanzi, sivyo? Tena malaika aliyekuwa kwa Nanzi ndiye aliyetoa hiyo mambo ya hiyo ingine yenye tumesema kwa watumishi wa Mungu, akisapotiwa na malaika aliyekuwa kwa Sinzia. Kwa hivyo wanaweza kunificha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa kwa Mama Chachi, ulipata vigeti za kina Samii kama zimevunjika, zimetupanisha. Kazi ilikuwa kwako haikuwa kazi rahisi. Emomela alipokuwa kihudumu, kama azingevunjika basi nyumba yako haingekombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu Emomela alipita na Mama Sendi kama umeme. Rrrr. Mama Sendi chini. Mimi na Kaboji tumeshindwa jinsi la kufanya, tuko hapo na Lona, tukaangalia tu hivi. Viketi zimevunjika zimeingia kwa miguu ya Mama Sendi. Na unajua kama angefanya hivyo hakungekuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mhudumu si ni mtu wa maana kwa jina la Yesu. Anatuibianga siri zake na anatuibia siri za watu.
Wengine.
Wahuduma Mungu awainue zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wahuduma wainuliwe zaidi kwa jina la Yesu. Sinza semako amen. Sinza anashindwa, ulituambia tu ya kwake. Na nataka tuambia ya kwake. Emomela anatuambianga ya sasa natamani tu Mungu ainue Sinza, Mungu awainue wakina Nazi, wakina Sherini, wakina Mama Senti.
Amen.
Amen. Wakina Lydia. Yaani kila mhuduma hapa, hata kuna mwingine ako njiani anakuja, mtamuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Si Mungu amuinue. Nasema Mungu amuinue. Nasema Mungu akuinue, akubariki. Mungu akuinue. Fanya mkono yako hivi. Sema nimebarikiwa leo.
Nimebarikiwa leo.
Unaonaje? Nakwambia ukweli ama uongo?
Ukweli kabisa.
Nakwambia ukweli ama uongo?
Ukweli.
Kiburi yenye iko kwa mayuthi, nikimalizia nikitoka kwa hiyo chapter. Mayuthi wanakuja hapa Sunday, Saturday. Baadaye wajifunze hapa, wanakuja wanakaa, wanaanza kuangaliana. Wanaanza ile roho ya kiburi. Sifanyi, huyu anasema sifanyi. Sifanyi, huyu anasema. Alafu finally wanatoka bila kufanya kitu hapa. Kama sio hivyo, mupatikane kwa ushirika ya watu wote Saturday. Si ati mkuja hapa mko kwa simu, mwingine ako kwa hii, mwingine ako kwa vituko huko juu. Baadaye mkae hapo, hata wewe hukukuwa. Lakini ungekuwa ungejua hujui. Bahati yako tu. Sawa? Lakini ulienda kazi utanipatia kitu. Sasa tumekubaliana hapo kwa jina la Yesu. Mayuthi wakina Yuni, wakina Sherini, kama mjaenda ibada. Si mnapatikana hapa, mnakaa kwa kikao, mnaanza kufanya mambo yenu hapo kidogo. Mnajifundisha. Mkuwa tena na neno. Mjifundisha neno, kuwa na mmoja wenu mwenye atasema ni wakati wa kuhubiri Injili. Mujihubirie, mjue ni nini mnafanya. Hii ni msimu ya Christmas, imejaa fitina, imejaa mauano. Watu wanapoteza maisha. Usipatikane kule nje na ni Saturday umekuja hapa. Unajua youth walipata viboko sana last year. Na sitaki kiboko, hata mimi mwili wangu naogopa kiboko. Si sawa? Mayouth tuache kiburi. Baada mkuja hapa tunakuanga na danza, mnakuja hapa tucheza na wewe. Fanya. Only Jesus can save. Unaona? Naenda hivi na yeye anaenda. Sasa inastahili tuende wote kwa pamoja. Twende. Only Jesus can save. Hallelujah, only Jesus. Ameshindwa. Ninajua uende, inafaa uende na sisi pamoja. Si sawa? Mayouth, ambia youth tukuwako na akili, waambie na hiyo ndio.
Youth, tukuwako na akili.
Waambie mimi nikiwa mmoja wao, mwambie.
Mimi nikiwa mmoja wao.
Mwambie tukikuja kufanyia Mungu kazi,
Tukikuja kufanyia Mungu kazi,
tuhakikishe tunafanya ya ukweli.
tuhakikishe
Ongea kwa Kizungu, nikiongea kwa Kiswahili na kwa Kizungu. Tukikuja kufanyia Mungu kazi,
when we come here to serve God,
yes. Sema, sema yes.
Ndio.
Tuwe tunafanyia kwa ukweli Mungu kazi.
Let's serve God on the right way.
You know, you know, you know. Kila mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Wayuthi wote.